Look at what's making headlines this hour, and a 50-year-old woman was brutally killed by her daughter-in-law over chicken fodder in Kisii County. The deceased, who was identified as Sabina Ratemo, was allegedly stabbed by a woman believed to be a sister to her son's wife after they picked a quarrel over chicken fodder, which was locally known as omenta. The suspected killer had moved to Ratemo's garden, where she wanted to pick the animal feed before she was asked by her daughter-in-law why she was uprooting the fodder. A quarrel ensued, leading to the suspect sinking a machete into the deceased neck, killing her on the spot. The suspect immediately took off to Ramasha police station to escape the wrath of the villagers.
Tiga nyimoki nabo natebete, lakini rende ngokora. Tiga moimokeri.
Yes.
Unaona huyu anaua mwingine, sister yake last born ya huyu mama aliua huyu kwake ndio hapa. Sasa alipiga mama yake, mama mkwe. Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana, tabia mbaya inaanza kukua kwa hii kijiji. Mwingine anakuba huko sasa na mwingine hapa sasa. Mwenye nyumba hii ndiye anakuba mwaka taisa na huyu ndiye sasa nao. Yeah.
Anasosania mambo ya nyasi ambaye huyo alimuua alikuwa ameuziwa na bwana yake. Sasa yule aliintervene, aliingia ndani kusema ni kwa nini unakata nyasi, akamwambia nimenunua. Sasa mzozo kaanzia hapo. Kwa hivyo tumeongea na wananchi watulie, wawe na amani, alafu sheria ifanye kazi yake.